Karibu Tuzo Online.
Mmesajili size, yani kuanzia Rwanda MVP, mmeenda Kameruni, mmeenda wapi huko, vyuma vya kutosha. Kwenye unavionaje?
Mimi naviona
Kwa sababu wanasema kwa mfano yule Onana wa Rwanda anasema ligi ya Rwanda sio kubwa sana, alikuwa MVP, so labda hawezi kuwa pia bora hapa.
haya. Huyu Gigi Gift.
Gigi. Lakini hiyo jina umelichukua wapi lakini la Gigi?
Si Gift si Gigi Mani. Gigi Gift si ni Gigi Mani.
Kivipi sasa? Inakuwaje Gift?
Gift ni Gigi. Yaani
Gift ni zawadi.
Gift ni zawadi. Umenielewa? Na zawadi hapa Tanzania ni Gigi. Hujui kwamba Gigi anaitwa Gift?
Mimi sijui.
Gigi anaitwa yani ukimwita Gigi Mani zawadi aliendani yani na vile alivyo. Kwa hiyo tumeweka Gift.
Gift
Kwa hiyo bwana Gift ni Gigi. Sasa muangalie bwana Gigi. Ligi ya bwana Gigi alipotoka ina ubora.
ya
Huyu ninakwambia Gigi anapenda kujifunga. Asipojifunga sikira. Yaani mechi 3 4 asijifunge hata mechi moja.
beki lile
Beki kweli lakini anatoa boko. Ndio nimekwambia je, msimu huu Simba labda sisi tujifunge ule ukuta, na kama tunaruhusiwa kucheza bila goalkeeper turuhusiwe, kwa sababu naiona kabisa Simba inaenda kucheza bila goalkeeper msimu huu. Yaani kama ni ruksa turuhusiwe tu kwa ule ukuta.
kabisa.
Ule ni zaidi ya ukuta wa Berlin. Ule ukuta hapa Inonga, hapa bwana Chema Malone. Wewe huku Zimbwe Junior.
Zimbwe.
Afu au mpumzishe Zimbwe, mchezeshe Duchu. Afu mweke Shomari Kapombe baba Esther. Si umenielewa?
Duchu anamchukulia poa watu.
Sasa pale katikati pale ndio kuna balaa pale. Utachagua hapo.
Unachagua mwenyewe.
Hizi winga ndo hatari ilipokuwepo hapo. Yaani safari hii watachagua hapa kutokea, kushoto tumebana, kulia tumebana. Yaani ndani ntiti nje ntiti.
Unatamani kukutana nao.
Hey, kama vipi kabla tujaenda tutakutana nao Tanga. Singida tunampiga. Wao wamfunge Azam. Tunawaomba kwa heshima na taazima, tunataka tutesti.
Toa lakini. Hii mechi ya mwisho pale kwa Mkapa ulimdusua.
Mbili.
Mbili. Na kwa kikosi kile.
Kibdi.
Na yeye ameboresha na wewe umeboresha.
Kikosi kile. Yeye atakufa. Na wanapata yani nimekwambia Simba safari hii labda tujifunge. Yaani Inonga tu aseme bwana nalichoma. Aamue alicho. Lakini eti watu tufungwe. We. Tuna balaa.
Kimataifa mpo wawili kwenye klabu bingwa. Nani anataaga? Alafu sasa hivi umeambiwa kwamba hakuna playoff. Hakuna cha kutoka Yesu nini, ukitoka moja
Kimbilio lao
kimbilio na nani?
kimbilio la wanyonge limekanseliwa.
Kwamba ukishatoka
Ukitoka ni umetoka.
unadhani iko sawa?
Hiyo ndo nzuri.
Ndio nzuri.
Na yani hiyo ndo iko poa. Kwa hiyo kimbilio, unajua ndugu zetu, bado sisi ni klabu bora ya 7 barani Afrika.
Itakuwa hata mwaka jana ingekuja. Na wao wanasema watano
Tumemshusha pale Pyramid ya 5 kwa nini?
kwenye
16. Kwa nini? Haya Yanga bwana. Kwa nini?
watakuwa wanatengeneza.
Vila nisikilize, linki zinaongea, namba zinaongea. CAF wametoa vilabu bora 10 barani Afrika.
Wao finalist. Hivi kwa nini Simba
Sasa lile ndio maana ya kombe la Maluza. Yaani lile kama uko Menkwa, ushawahi kusoma Menkwa?
mbona nyinyi mnaishia robo final alafu mnaonekana alafu kimataifa mbona mnaonekana kama mna jina
Afu sasa ndo sio ndo tuna jina. Sisi tunafanya vitu vikubwa. Tushampiga, yani ukitoa Raja ambaye alitufunga. Na Raja tunaye. Raja Casablanca. Kwanza tunaanza naye Super League.
kwenye Super League.
Hatutakubali kufungwa mara mbili.
Hivi wao wapo pia?
Wapo.
Super League.
Timu ni 8.
Yani ndugu zenu. Nani wajangani?
Sasa watu wako 16 huko. Kafu mwisho ni 10.
Timu ziko ngapi?
Hawawezi kuwepo 8. Simba peke yake, na mashindano yataanza Tanzania.
Yes, nimesikia
Mwakilishi akiwa ni Simba Sports.
wametoa ratiba inaanzishwa hapa. Nani hivi September?
Simba.
Ni Oktoba, Oktoba. Nafikiri.
Oktoba.
Oktoba.
Oktoba mwezi wa 10 huo. Hivi mwezi wa 10?
Mwezi wa 10.
Sio mbali.
Sio mbali.
Simba Day hii hapa tumecheza mechi mbili 3 4 5 6 7 8.
Itakuwa hawa weki bwana wamecheza finalist kabisa kwenye shirikisho, kwenye Super League
Sasa kombe kama lile. Ndio maana ile kombe lime kile, unajua ile ni kama umefeli, unataka darasa la 4, yaani ile kama elimu ya watu wazima. Ile ukifeli huku unashushwa huku Menkwa na haipo sasa.
ya nani ya shirikisho. Kwenye klabu bingwa. Na mwaka huu haipo. Kafa na makusudi.
Na makombe msimu hiyo ndio inatakiwa. Na makombe msimu huu watatusamee.
Mnabeba yote.
Hawatoki.
Mnaanzia wapi? Tanga.
Tanga tuna testi mitambo tu, sio kwamba tunapania sana. Testi mitambo tu. Tanga pale. Tia Onana.
Sema majina magumu, Onana ndio kidogo nimekaa kirahisi rahisi.
Rahisi. Chimalon.
Chemalon. Alafu unatia Fabrice Ngoma hapo. Oya hatari. Mvutia ngoma siku zote mwamba ngoma huvutia kwake.
Kuna mwamba anaitwa Kramo.
Hatari. Huyo wa Mimosa huyo.
MVP. Nani? Ni Wasiki Momosa yule.
Wa Mimosa huyo ana balaa.
Kramo.
Alafu hatujamaliza usajili, haujaisha. Haujaisha. Mtoto anarejea nyumbani. Simba.
Mtoto nani yule?
Ai!
Kuna mtoto gani tena wewe?
Nyie Simba ya msimu huu.
Hivi kiburi mmekipata wapi msimu huu? Mbona kama
Kwanza tumepata hela ile bilioni 5 ile ya kujiandaa na Super League.
amsubiri?
Hela ipo kule, kuna bilioni 28.
Ndugu zenu hawajapata.
Sasa wapate anajulikana na nani?
Wao wana enjoy na pre-season ya Avic Town. Wanasema hapa ni pazuri, hakuna haja ya kwenda nje.
Hawana hela.
Issue ni hela.
Hakuna hela. Ndio maana watu Yanga hawajui.
Azam wako nje.
Nisikilize.
Azam wako nje.
Yanga hawajui kwa nini jezi zimetoka mapema. Nunua jezi timu isajili, nunua jezi timu iende pre-season. Wao jezi wamegoma kununua. Haya, timu itasajili nini? Wote waliochukuliwa wachezaji wao ni free agent. Wote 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 wote, wengine kwa
Haya. Kuanzia Maxi.
free agent.
Kabisa. Haya.
Free agent.
Huyo Gift.
Gigi free agent. Huyo Max ndo kanambishwa jana.
Jana.
Huyo ni wa mkopo, huyo ni wa mkopo, huyo Max wa mkopo. Kibabage free. Mwingine nani amtambulisha? Mkude free.
Mkude.
Wewe si unaelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo Simba ya msimu huu kaa mbali na watoto ni balaa. Kiukweli tutanenepa.
Wakasema oh Mkude si na nini na nini, wamekuja
Mashabiki wa Simba, unajua madaktari pia tunaomba tu watatuvumilia, tunajua tutawapa sana kazi. Ukiangalia mechi ya kwanza ya Simba, ukiangalia mechi ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ukipiga mechi zako tano, kapime kisukari.
kabisa.
Kapime? Maana utamu ambao Simba inakuja kutuletea msimu huu ni mabala. Yaani mimi nina ratiba zangu kila baada ya mechi tano naenda kupima kisukari. Kwa sababu Simba safari hii itakuwa ni hatari tamu zaidi ya hasari na ni moto wa kuotea mbali.
Bwana K, wakati tunamalizia nimeona pia hata mashabiki wa baadhi lakini sio wote off mic wao wanaongea wanalalamikia sana kiingilio ambacho amewekewa kwenye nini Yanga wiki ya mwananchi.
Kikubwa. Yanga Day.
Wana kama wanalalamika hivi kwani wameweka kuna 500,000, 300,000, 10,000.
Zile tamasha wanalalamika hela hakuna. Sasa hizo ndio maana tunamwambia hivi, hawana hela kweli.
Unadhani kwa nini wameweka ile?
Utoe 500,000 ukamuone yule Gigi Gift.
Unapiga naye picha pale chini nasikia.
Anakwambia hivi, utoe 500,000 ukamuone bwana Gigi Gift, wewe kuweza 500,000 kwa ajili ya Gift, wewe kuweza. Simba hata tukiwekewa 500,000 unaenda kumuona Fabrice Ngoma, unaenda kumuona MVP Onana, unaenda kumuona Kramo, unaenda kumuona nani yule mwingine Shemalon, unaenda kuona Likipa kutoka Brazil.
Kramo.
Pale ametulia. Tunaenda kumuona mchezaji ambaye lilikuwa ni tamanio letu arejee nyumbani. Umeelewa eh?
Mmewapa hela wote hao, si baadaye ukasema si na nini?
Hizo shida ndogo ndogo. Tumeenda kumuona Mwamba Lusaka. Bado yupo, yupo.
Mambo sana. Wewe unarejea nyumbani?
Si ya nini nakwambia yupo. Na huyo moja kwa moja Uturuki. Huyo mtaona picha tu. Balaa, huyo mtaona tu picha huko.
Picha tu.
Picha tu ndo mtaona, ila yupo.
Yupo.
Kijana yupo. Hiyo
Karejea nyumbani.
siku wao waache wapige propaganda. Wao waache wapige propaganda. Makelele hapa ameanzisha jana juzi ya chama, tumewapiga na kitu kizito kichwani, wametulia.
Na Baleke.
Na Baleke wametulia tuli. Bwana, wachezaji kibao wapo hapa Bongo hawajasafiri na timu. Umenielewa? Kwa hiyo wao wakae kama walivyo. Haya mambo mengine mengine watuachie wenyewe. Sawa? Wenyewe na sisi ndo mabingwa wa kuwaumiza hizo roho. Yaani sisi tukiamua leo tunaenda na hili, tunaenda na hili. Piga tu kwenye nyondo. Simba sasa hivi kama dozi ya UTI kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, unakunywa tu wewe. Famasiala ni. Na Yanga ndo timu pekee ambayo inamsajili Chama alafu anacheza Simba. Yaani miaka yote na rekodi namsajili Chama alafu anacheza Simba miaka yote. Miaka yote, na hata usajili hata msimu huu dirisha hili watamsajili lakini atacheza Simba.
Miaka yote.
Umenielewa? Kwa hiyo chama pekee ambacho atakisajili, vyama vipo vingi.
Wakopesha mikopo, kuna chama cha wakopesha mikopo Tanzania, chama cha bodaboda Tanzania. Kwa hiyo vyama ni vingi. Kwa hiyo ndugu zetu sisi tunawashukuru kuendelea kumsajili Chama, lakini anaendelea kucheza Simba. Kwa hiyo very soon
Kwa nyinyi mmeenda Uturuki hata jezi bado hamjauza, lakini pesa za mwaka jana.
hatuna papara. Hatuna papara.
Pesa ipo.
Pesa ipo, jezi zitakuja hapa, jezi za maana, sio jezi ukivaa ukifua mfuo mmoja.
Umeziona lakini ule uzi. Sema ule uzi nani za
Za mnyama, za Yanga mbaya, za Yanga mbaya.
Okay.
Mimi
Ngoja kwanza. Za msimu na za msimu uliopita.
nasema hivi, mimi kuwa mnafiki wa roho sitaki.
Yaani mbaya kabisa.
Kuna vitu yani wewe mwenyewe unajitafutia. Of course tuna dhambi tunafanya. Lakini kuna dhambi nyingine, kwani utafuta dhambi?
Za kuepuka.
Sisi tunasema kulul haqqa wa inkana mula, sema kweli japokuwa ina uma, ni mbovu. Na ndio maana unaona na zimedoda.
Hakuna cha kusema angalau.
Yani ni mbovu na zimedoda. Unajua mimi nilikuwa naiona ile jezi ya dark blue kwamba ni kali. Sasa ubaya ni kwamba ukiiona amevaa mwamba kwenye picha ni dark blue. Ukienda dukani unakutana na chuma nyeusi. Si unanielewa? Kwa hiyo hapo sasa ndio unapokuwa na mashaka. Kwa hiyo ni mbovu, kwa kweli ni mbaya, hakuna alichobadilisha.
Sasa mwaka hajagombaniwa sana.
Sasa haziwezi kugombaniwa.
Au kwa sababu zitakuwa zimetawanywa, okay, zimetawanywa.
Na haziwezi kugombana. Tumengwambie. Na haziwezi kugombaniwa kwa sababu ni mbaya. Ile jezi ya njano haina tofauti na mwaka jana.
Ile ya njano msimu huu.
Ile ya watu ya mwaka jana, ya mwaka huu, ya mwaka jana ni watu, ya mwaka huu ni game tumewekewa pale. Umenielewa? Yaani mwamba anaona sisi watu ni watoto wadogo. Yaani Yanga, yani utopo sijui anachukuliwaje yani. Designer wao sijui anawaonaje watu.
Kama mwaka jana waliweka nini? Alafu mwaka huu?
Game. Sio umenielewa? Kwa hiyo hakuna utofauti. Sio umenielewa? Yaani sasa na Abdalla kumuita Dula, hakuna kilichobadilika. Na ile jezi ya dark blue sijui nyeusi ile sijui dark blue, umeona anavyotuchanganya, unaona? Dark blue ile nyeusi ujue, sio dark blue.
Ile nyeusi.
Nenda dukani ndio utajua.
Kwenye picha mimi sijasema sijashika vizuri.
Ndio maana nakwambia hivi, ukienda kukutana nao kwenye picha, na ni kitu ambacho watu wa Yanga wanalaumu, kwa nini watambulishiwe jezi ni dark blue afu waende kununua wakutane na jezi nyeusi? Umenielewa? Kwa hiyo ile kwenye picha ni dark blue, kwenye live ni nyeusi. Kwa hiyo ile hatakui mtu mwenye kitambi avae. Ukivaa na kama bora hata mwanamke. Yaani mwanaume ukivaa,
Ndio ile yenye upinde fulani ya njano njano.
yaani ukipita hapa, mimi ukipita hapa shumizi sio shumizi, blauzi sio blauzi. Yaani haipaswi kuvaa mwanaume. Jezi ya Yanga ile sijui ni dark blue sijui ni nyeusi haieleweki.
Dark blue, ina dark blue na.
Shida ni kwamba nenda dukani, pale kuna duka tumepita nauza jezi ni nyeusi. Ndio shida hapo, umeona? Kwa hiyo ukivaa ile ni kwa ajili ya wadada tu.
Wadada. Hata wenyewe walisema wadada akivaa anapendeza sana. Lakini wanaume pia wanavaa, nimeziona.
Wanaume sasa kivaa ni mtihani shehe. Na ile kufua ni mara moja. Ukirudia imeisha hiyo.
Wewe umeiona waliorudia?
Kufua ni mara moja, yani umejichanga bora hata ununue ile ya kijani at least.
Na ile ya kijani?
At least yani bora ununue ile ya kijani umalize.
Kwa hiyo unataka uniambie za msimu ambao umepita mwaka ndo amevurunda zaidi?
Sijui nikwambie jezi za Yanga ambazo ni nzuri ambazo wametoa.
Yes. Wewe zimezitaja nyingi.
Zile jezi za kimataifa zile zilikuwa na mdhamini wa haya sijui haya. Zile ndio jezi nzuri ambazo wametoa. Ila za mwaka jana ni mbovu. Za mwaka jana zilikuwa ni mabatiki yaliyochangamka. Za mwaka huu wametoa watu wameweka game, yani wanaita PlayStation wenyewe.
Mwaka huu.
Kwa hiyo hamna kilichobadilika. Nimenielewa?
Kwa hiyo jezi na PlayStation.
Ni mbovu, yani ni mbaya.
Ile ya njano.
Wasubiri sasa jezi ya mnyama. Mnyama anatoa jezi ambayo una gari? Una gari na kujua. Una hata usafiri wowote.
Upo bana.
Boda boda yenyewe una.
Na baiskeli.
Mabaskeli. Sawa. Sasa ukitumia ukivaa, mimi sijui ni timu gani. Lakini hii mimi nakupa hii. Sijui ukasema oh kwa nini hatujaambiana, oh mimi sitaki kuombwa lift. Ukiwa na jezi ya mnyama ya msimu huu ni rahisi kumiliki gari. Yaani sawa sawa umewekewa fuko la hela lile pale, ni wewe tu kwenda kulichukua.
Jezi ya mnyama.
Ya mwaka huu, ya msimu huu. Na najua wewe una dhambi sana.
Ushainyapia huko. Mimi
Kwa hiyo ukivaa jezi ya mnyama msimu huu, baadhi ya dhambi zinapungua. Wewe una dhambi sana. Kwa hiyo baadhi ya dhambi zinapungua mzee. Unanielewa?